Ni wakati mwingine nimepata fursa ya kujipumzisha, nikaona nizungumze maneno machache kutokana na yale ambayo natumiwa na watu tofauti tofauti kupitia namba yangu ya simu. Kati ya leo au kesho nitapandisha vipimo cha dakika chache sana. Utajifunza. Kama kujifunza hakuna jinsi nyingine tena, kwa sababu kila mtu Mungu kampa uelewa wake. Sasa namna ya kulazimisha uelewa wako uendane na uhalisia, hiyo nayo ni kesi nyingine. Lakini naamini atakayefuatilia atajifunza vizuri zaidi. Mimi nilitaka kushangaa niliposikia kwa ndugu zetu wale wa Zanzibari kuna vipimo vya kisasa. Nilitaka kushangaa sana. Lakini kawaida yangu napenda kuchunguza mambo. Kuna bahati nzuri kuna watu kule nafahamiana nao. Nikamwambia, jamani, nasikia kuna habari ABC. Hebu nitafutieni uhalisia wa hizi habari. Lakini tupate kile kipimo kwa ufanisi. Bahati nzuri yule mtu akanitafutia na nikakipata, nikakisoma, nikaona staili ni ile ile tu, ila imebadilishwa. Vinashkinashki wanaita wenyewe Wazanzibari, muundo na design, lakini ngoma ni ile ile. Nikamwambia alionipa hakuna cha ajabu, kwa sababu tatizo la ndugu zetu, ukiwaambia ukweli hawapendi. Wanapenda mtu ambaye anawasifia, anawapongeza. Ndio watu wanapenda majina au sifu, yani kitu cha namna hiyo ndio kinachopendeza machoni kwa wavivu wa kufikiri. Mtu yote mwenye uelewa mpana hatopenda watu wanaomsifu, atapenda wanaomkosoa ili ajifunze wapi amekosea, nini afanye ili aweze kuwa madhubuti kutokana na anachofanya. Mwanasiasa mmoja Tanzania alitupa kauli, naye alimnukuu baba wa taifa. Karuta alikwenda kwa Mwalimu pale Tabora kutaka kujadiliana naye, Yesu ni Mungu au sio Mungu? Bwana mkubwa Mwalimu lile jambo likamkera. Karuta akamwambia, basi mimi naenda zangu bwana, mimi sikufuata ugomvi, nilifuata tujadiliane. Karuta akaondoka zake, kwa mujibu wa mwanasiasa huyu. Lakini kwa sababu Mwalimu alikuwa na akili yenye kukua, akaona amefanya kosa, kwa sababu hoja huvunjwa kwa hoja. Nilitakiwa nisigadhibike, nitafute hoja madhubuti, kwa sababu wazo alipigwi rungu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unataka kuvifananisha na wazo wakati sio wazo, ni ujinga. Na ukichunguza kwa kina sio ujinga tu, ni maslahi binafsi pasipo kuguswa na utu na ubinadamu. Ili mradi akaunti yake inasoma, ili mradi ananufaika, ana gari zuri, ana mazingira mazuri, yeye hajali watu wengine. Hili ndo tatizo kubwa lililokuwa katika bara la Afrika. Mtu mmoja jana alikuwa anatafuta usutu, anasema T.R.Msigwa, maambukizi aina ya pili yapungua, na kulikuwa kuna sherehe, wakubwa wanasherekea kupungua kwa kiasi cha maambukizi mapya. Nikamwambia, ndugu yangu, natafuta usutu tu. La msingi na wewe furahi, kwa sababu tumepata ufumbuzi wa kupunguza angalau kwa asilimia kadhaa. Lakini kama una akili madhubuti na sio akili kuambiwa, unatakiwa ujiulize maambukizi mapya ni yapi, yamepungua kwa dawa zipi, upate uhalisia, sio taarifa zinazosomwa kwa kuwaridhisha.
baadhi ya watu fulani kwa sababu wanatoa kitu fulani. Kama mimi naweza nikakuuliza maswali mengi sana. Maswali hayo wavivu wa kufikiri na wakubwa hawayapendi. Kwa hiyo usinitafute usutwa. Kama kweli maambukizi mapya yanapungua, tumshukuru Mungu kwa sababu ndugu zetu wanateseka sana. Lakini mimi nina marafiki wengi pale Dar es Salaam wamepelekwa kwenye second line na zenyewe zimefeli. Sina hakika na siwezi kuzungumzia hilo kwa sababu sina taarifa juu ya hilo. Kama ni kweli yamepungua, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nikaona nimepata fursa hii ya kupumzika, basi nizungumze nukta moja hiyo. Lakini nukta ya pili ambayo ningependa kuzungumza leo katika muda huu ambao nipo mapumziko. Anayeumwa si mtu mwingine, ni wewe. Una wajibu wewe kuchukua hatua kwa sababu afya yako ndiyo yenye mgogoro au ndiyo yenye tatizo. Usitafute kwa mtu mwingine. Si vibaya kuuliza kwa mwenye kujua ikiwa wewe hujui. Si vibaya kuuliza kwa mwenye kuelewa ikiwa wewe uelewa wako ni mdogo. Si vibaya kuuliza kwa mtu mwenye ujuzi zaidi. Lakini we mwenyewe chukua hatua madhubuti ya kuona ni namna gani unaweza kulipatia ufumbuzi tatizo linalokukabili au linamkabili ndugu yako sehemu alipo. Hilo ni jambo zuri sana katika safari ya maisha. Chukua hatua hiyo, utajua unachofanya na utafanya unachojua. Hilo ni jambo muhimu sana katika safari ya maisha. Nizungumzie nukta nyingine ambayo ni ndogo sana na ya mwisho, au kijitahidi nukta mbili hivi katika mazungumzo yangu ya muda mfupi huu nikiwa nimejipumzisha sehemu ambapo nimeamua kupumzika. Jana nilizungumza, leo nizungumze tena. Leo kwenye mitandao ya kijamii niliwahi kuona watu wanalalamika kuna vipimo holela vinazunguruka kwenye mitandao ya kijamii. Sio vipimo holela ndugu yangu, ni choyo na wivu unachokusumbua ndani ya nafsi yako tu. Watu wanaonesha uwezo wao wa kufikiri ulivyoweza kuleta tija kwa ndugu zao au Waafrika wenzao au binadamu wenzao, vyovyote utakavyoita, lakini kuleta taafifu na jambo hilo. Ndio maana wanaonesha ni namna gani mtu alikuwa positive sasa hivi ni negative. Unaweza ukawa zuzu kwa kusema tukatafute kipimo kinachoitwa PCR au kipimo kingine. Unawezekana ukawa zuzu kiasi hicho. Lakini jiulize kidogo tu, kama mfano niliotoa jana. Kwa nini wawili wanavyokwenda kupima hawapimwi PCR? Ukijiuliza kwa kiasi hicho, utajua Waafrika uwezo wao wa kuelewa uko wapi, wanapelekeshwa kiwango gani. Kubwa zaidi ni tamaa za nafsi zao na ulimbukeni tu. Ndio tatizo kubwa linawakabili wa Afrika wengi katika bara la Afrika. Sisi si watu wa kuhangaika katika mataifa mengine. Kuna dada zetu wengi wanahangaika katika mataifa mengine kujitafutia chochote ili waweze kujikimu maisha yao. Ukitizama mali zilizokuwa Afrika ni kitambulisho tosha kuwa viongozi wengi wa Afrika mtazamo wao ni hafifu na hawataki kuambiwa kwa sababu wataonekana si wajuzi, na wao wanajitambulisha kwa lugha ya watoto wenzao hata kwenye mamlaka zao. Ni kitendo cha aibu na cha fedheha, lakini kwa sababu hatujapata uhuru wa kiakili, hiyo ni changamoto kubwa ambayo bado uhuru wa kiakili kwa mtazamo wangu Afrika bado.
Uhuru wa kiuchumi kwa mtazamo wangu Afrika bado, na kauli ambazo ninazozisikia wakubwa wakizizungumza, unajua kabisa Mungu anaweza kumpa mtu yoyote tu mali, mamlaka, lakini akawa zuzu, lakini mapenzi ya Mungu yakamruhusu, yakampa kitu cha namna hiyo. Na hapa ningesema kuhusu taaluma, na ukitaka ulichunguze hili, zunguruka kwenye manyumba ya ibada, utakubaliana nami tu katika majumba ya ibada. Haiwezekani taifa moja Mungu atume mitume zaidi ya 10 kwenye taifa moja, na mtu anakwambia nimelala usiku nimeona Mungu kanijia, tukazungumza naye akaniteua mimi mtume. Kwa akili ya kawaida unaona kabisa huyu mtu ni zuzu au ni bazazi, lakini kwa sababu taaluma hazina uwezo, watu wana taaluma hawana uwezo, yani hazina tija taaluma zile kwenye vichwa vya watu. Mtu anaamini huyu ni nabii mkubwa, huyu ni nabii mdogo, huyu hivi, na watu wanajaa. Tunaona watu wanarumbana, huyu anasema hakuna mafuta, huyu anasema hakuna chumvi. Ni kwa sababu gani? Amesoma, hana kazi, ana elimu, hawezi kubadilisha elimu yake kuwa ni dira ya maisha yake, na asinungunike na asihangaike, kwa sababu elimu aliyoipata kwa miaka mingi haina tija yoyote. Sasa mtu wa namna hii akisikia sehemu kuna kitu fulani, kwa sababu ana shida, anakwenda. Mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja, siku moja akanijia, mtu wa imani fulani hivi, kaambia, T.R.Msigwa, mimi nimetoka kwenye nyumba ya ibada nimekuja transit kwako. Nikashtuka, kwa nini bwana? Akanambia, leo kiongozi wetu wa ibada anatupa 10,000 10,000, wakati mimi najua sisi tunatoa hela kwa niaba ya tunampa sadaka Mungu. Nikamwambia, unaletea habari mpya sana, lakini nitakusaidiaje mimi kitabu hicho sijakisoma? Nikishauri nitakuwa nasema uongo, ila naanza kukisoma, lakini ninachokiona tutoke vipi au nitoke vipi, lugha ya watu wa Bongo Flava. Kaona atafute namna ya kutoka, ndio maana akajimilikisha jina, mimi nabii, nimepata hivi, nimepata hivi. Na unatafuta hata mazuzu hivi, kama kuna binti fulani unamwona kabisa tahira, Mungu kamnyima kila kitu, kampa mdomo tu, anaropoka ropoka ovyo na nini. Watu kama hawa wanatumiwa na viongozi wa imani fulani ili kuwapumbaza waumini wao, ili waendelee kuonekana wao ni watu fulani. Hii inakuja kwa sababu taaluma haina tija. Mwenye taaluma yenye tija atatafakari kwa kina, atasoma kwa kina, atajua njia nzuri ya kupita ni hii hapa. Hatodanganywa, hatofata upepo. Lakini kwa sababu kapasiti yake, uwezo wake ni hafifu, atakubaliana na kila kitu. Lakini hawezi kujua mafuta yanawezaje kusafisha nyota. Niliwahi kuandika kitabu fulani, Njia ya Kupita. Niliandika hivi, nilikuwa na mjibu kutamani. Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna mzee wetu mmoja anatabiri. Nikanunua vile vitabu nikavisoma sana, nikagundua hakuna chochote pale, ni uhuni tu. Lakini uhuni unafanywa na mtu mzima na ana jina la kiongozi wa dini. Kutumia jina la kiongozi wa dini na umri wake na kutokana na shida za watu, watu wanamwamini. Kwa mfano, nyota yako ni nyekundu, ya rangi yako ya bahati kama njano. Okay, mimi nimevaa nguo labda ndo rangi yangu ya bahati, sina kazi. Hiyo bahati inawezaje kufanya kazi na nikapata tija? Una nyota ya nge. Nikamuuliza, nge ziko aina nyingi, ni nge ipi na inafanya kazi kwako kwa kiwango gani? Unaweza ukabadilisha star. Kuna taaluma ambayo watu hawaijui katika mwenendo wa sayari na hizo nyota. Lakini nilikutana na mdogo wangu pale Dar es Salaam, aliniita hasa, Akanambia, kaka, nimekuita. Nikashtuka. Umeniita? Nimekuita. Haya ndugu yangu, unasemaje? Akanambia, mimi nikifa leo usinizike Kiislamu wala usinizike Kikristu. Kana Mungu wangu. Ehe. Vipi? Akanambia, bwana, hizi dini zote ni dini za juzi tu hapa. Kwa sababu na uwezo mzuri wa kuelewa, nikajua ehe, ndugu yangu hapa anatafuta nitokeje katika hali ya mazingira ya maisha kama haya. Hebu nione njia aliyotengeneza ya kutoka sehemu alipo kwenda mbele. Si tunasalimiana kupeana mkono, wao wanapigiana, hawasalimiani hivyo. Akanieleza, namtizama, anasoma saikolojia yake, moyo wake. Nikamwambia, ndugu yangu, usipate tabu, mimi nimekuelewa vizuri sana. Watu wa Bongo Flava wanasema si nitoke vipi, kitu kama hicho. Kuna lugha namna hiyo watu wa Bongo Flava wanaijua. Unachofanya, unatafuta njia ya kutokea. Umeona njia bora ni kuanzisha utaratibu wa imani ambao ni tofauti na imani zote ambazo zipo na zenye nguvu katika taifa la Tanzania. Ombi langu kama ndugu yangu, usitukane taaluma za watu. Watakaokuamini wakuamini, watakayekufuata wakufate, kwa sababu chama hakikosi wafasi. Kuna mzee mmoja alikuwa mwanasiasa, mtu wa Moshi mzee. Chama chake zamani wakati anaanza siasa alikuwa na watu wengi sana. Lakini akaenda akaenda akafikia sehemu anapiga kura, kura inapigwa hata mke wake hakumpigia kura, akabaki yeye tu. Sasa chama kikosi wafasi, utapata wafasi, lakini ombi langu kwako, usikashifu imani hizi kubwa mbili au tatu au imani ya mtu yoyote. Tizama, ukiona mshukuru Mungu, endelea na shughuli zako. Baada ya siku mtoto wangu ananiambia, da bwana, baba mdogo ana wafasi wengi kweli kweli kama uwanja wa mpira. Na mimi nikienda kama mkubwa wake, nikifika nyumbani kwake ananiheshimu sana, kwa sababu mimi wakati nasoma kwa baba yake, yeye bado hata kwenda Kidudu, shule ya Kidudu alikuwa bado. Baba yake ndo alinisomesha masuala ya tabaka tatu za mwili wa mwanadamu, vyanzo vya maradhi na namna gani unaweza kucheza na damu na kuipatia jawabu. Mzee Abasi au maarufu Mzee Apele ndio alionifundisha. Sasa kweli nikakuta watu wengi sana siku moja. Nashukuru nikienda natoka vizuri kweli. Naambia mdogo wangu, nipe sadaka nile bwana. Mimi sikubaliani na imani yako, lakini hela zako nipe nile. Na ananipa hela nzuri tu kienda kumtembelea. Lakini natizama naona kabisa kuna changamoto kubwa barani Afrika. Na kwa sababu kwa mfano mambo ya elimu haya, tumeiga kwa wenzetu, wametupa feki, si wenyewe wanaendelea, tumebaki na mitaala ya ajabu, tunawafundisha watoto wetu. Imekuja mambo ya shule zinajua Kiingereza, tumepeleka watoto, basi ndio hivyo. Huko sipenda kuzungumzia sana, lakini pointi yangu ni lazima tutumie upeo mpana wa akili kuweza kujua pumba ni ipi, mchele ni upi. Hilo ndio jambo zuri zaidi, na ndio nukta yangu ya mwisho. Nimejaribu kutoa kama history fulani hivi ili kuonesha wapi tunakosea, wapi tumepoteza mwelekeo, ndio maana tuko hapa tulipo leo. Namaliza kwa kusema kwa upande wangu mimi sina hofu kuhusu swala la VVU. Hata sasa hivi naona message zinaingia kutoka Tanzania, watu wanapima. Kwa sababu mtu anapotumia dawa anaona dawa ipi inamsaidia, dawa ipi haimsaidii. Anaona hata wewe toa propaganda namna gani. Lazima nikwambie kitu kimoja, ukweli hauna mwisho, uongo una mwisho. Siku moja nimeenda kutembelea mzee wangu Mufti Simba, ananiambia, mwanangu, acha hali iseme. Na mimi nimeamini tokea nianze kuonesha uhalisia wa vipimo, sipati tabu kupiga kelele. Kasi inakwenda vizuri sana, na wakomboa watu kifikra, na wakomboa watu kivielelezo.
Ikiwa positive itachora positive, ikiwa negative inachora negative. Sasa wewe mwenzetu unaosema dawa hakuna, hatukukatai, ni mtazamo wako, ni uelewa wako, lakini wenye changamoto hiyo wanatafuta ufumbuzi kwa sababu wanaona ushuhuda, wanaona ushahidi kwa lugha nyingine, na wanachukua hatua stahiki. Kwa hiyo kama utaendelea kupiga kelele au kuona ni kitu hakiwezekani, hatukukatalii, ndio uelewa wako na mtazamo wako, lakini uhalisia inawezekana, na tunaona watu wengi wanafanikiwa, na ninafarijika sana. Hata ughaibuni nilipokuja huko kwa niaba ya kukutana na marafiki zangu na jamaa zangu, wengi nakutana nao watu wa kansa wananielezea, wanaelezea watu wa sukari, wanaelezea watu wa VVU, na bahati nzuri kuna wengine nimwambia njoo nikupime mwenyewe, anakuja tunapima, hali yake iko vizuri sana. Niwashukuru sana wale wote wanaoniombea na wanaonisaidia. Hakika nimeleta suluhisho zuri katika taifa langu na duniani kote. Hapa nilipo sio kwenye taifa langu, lakini raia wa hapa wamechoka kula karanga, wanatumia 4A5, 4A9, wanasema Msigwa tunaendelea vizuri. Nikushukuru sana kwa kunisikiliza. Kila ninapopata fursa sikosi kutoa mawazo yangu. Najua kuna watu watatu, kuna atakaye kupenda, kuna atakaye kuchukia, kuna atakayeshangaa tu. Lakini kubwa kubwa zaidi, dhamira yetu ni ujumbe ufike kwa ndugu zetu, marafiki zetu, kuwa inawezekana. Chukua hatua. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.